Karibuni katika makala hii ambayo ina mada mbili. Mada ya kwanza ni maendeleo ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mada ya pili ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kabla ya kuingia kwenye mada hizo mbili, niwakaribishe nyote katika channel hii na niwashukuru mnaotembelea channel hii. Kwa wale ambao mnatembelea mara ya kwanza, karibuni sana, na endapo kama hujafanya hivyo, unaweza na ikikupendeza kusubscribe, lakini pia kuweka notification on ili kutapokuwa na video mpya uweze kupata taarifa. Licha ya habari hizi za siasa, hususan hizi za maendeleo ya uchaguzi mkuu wa Chadema, channel hii pia ina habari nyingine mbalimbali kama masuala ya intelijensia, habari za kitaifa na kimataifa, matukio mbalimbali, na pia kutakuwa na kozi za bure zitakazokuwa zikiwekwa katika channel hii. Kwa hiyo itakuwa ni fursa sio tu ya kuhabarika, lakini pia kuelimika. Baada ya kusema hayo, nielekee kwenye hizi mada mbili, na mada ya kwanza ni maendeleo ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mpaka sasa hivi chama hicho kimekamilisha uchaguzi katika mabaraza mawili, baraza la vijana BAVICHA na baraza la wazee BAZECHA. Na wakati naandaa video hii, baraza la wanawake BAWACHA lilikuwa likielekea kukamilisha mchakato wa kupata viongozi wake katika ngazi mbalimbali. Lakini macho na masikio ya Tanzania wengi yameelekezwa tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025, na ni nafasi mbili zinazogusa hisia za watu wengi. Nafasi hizo ni ngazi ya mwenyekiti taifa na nafasi ya makamu mwenyekiti taifa upande wa Tanzania bara. Katika nafasi ya mwenyekiti taifa kuna wagombea watatu, lakini ni wawili ambao ndio wanagusa hisia za watu wengi. Wagombea hao ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye tayari amekaa madarakani kwa miaka 20, lakini anahitaji tena ridhaa kwa ajili ya kuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mpinzani wake mkubwa ni makamu mwenyekiti Chadema bara kwa sasa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye sasa anataka kupewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Pamoja na nafasi hiyo ni nafasi ya makamu mwenyekiti taifa upande wa bara ambapo kuna wagombea wawili, Mheshimiwa John Heche na Mheshimiwa Ezekia Wenje. Wote wawili wana pande zao katika nafasi ya mwenyekiti. Mheshimiwa Wenje ametanabaisha kuwa yeye anamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, wakati Mheshimiwa Heche amesema yeye anamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo nafasi hizi mbili zimegusa hisia za watu wengi na kinyang'anyiro kinatarajiwa kuwa kikali. Hata hivyo, kuna jambo ambalo limejitokeza ambalo linatoa mwangaza kwa namna fulani, na jambo hili ni matokeo ya chaguzi hizi za mabaraza BAVICHA, BAZECHA na huu ambao unaendelea BAWACHA. Kwa mujibu wa taarifa na uchunguzi, kwa sababu nafuatilia kuhusiana na uchaguzi huu, kwa mujibu wa taarifa inaonyesha kuwa kwa upande wa BAWACHA asilimia kubwa inatarajiwa kuwa ni ya watu washindi. Asilimia kubwa ya washindi inatarajiwa kuwa ni watu ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ambavyo imetokea kwenye baraza la vijana BAVICHA, ambapo inaelezwa kuwa asilimia kubwa ya wagombea, na hawa ni wapiga kura katika uchaguzi mkuu, asilimia kubwa ya walioshinda katika uchaguzi wa BAVICHA ni vijana wanaomuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo mwelekeo kwa Mheshimiwa Lissu angalau kwa mantiki ya haya mabaraza sio mbaya. Kwa upande wa BAZECHA, baraza la wazee, mwelekeo ni mzuri kwa Mheshimiwa Mbowe kwa sababu hata mwenyekiti aliyeshinda Mheshimiwa Susan Limo ni mtu wa Mheshimiwa Mbowe, ni mtu wa karibu na Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo kama ni kura kwa mujibu wa mabaraza, mpaka sasa hivi Mheshimiwa Lissu mwelekeo ni mzuri kwake kwa sababu BAVICHA na BAWACHA zitakuwa kwake, japo uchaguzi wa BAWACHA bado unaendelea, lakini kwa upande wa baraza la wazee hili linaelekea kuwa upande wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo hili nilidhani ni muhimu kulileta kwa sababu katika makala iliyopita nilielezea zaidi vurugu zilizojiri katika uchaguzi wa BAVICHA na nikasema kwamba unatengeneza template ya kinachoweza kujiri tarehe 21. Hilo halijaondoka, Linatarajiwa kuwa hivyo, lakini hii ni habari nyingine ya kuhusu impact ya ushindi au matokeo ya uchaguzi wa mabaraza haya katika hicho kinyang'anyiro cha tarehe 21. Jingine kuhusiana na maendeleo ya uchaguzi mkuu wa Chadema ni kwamba Mheshimiwa Wenje alifanya press conference leo, na katika press conference yake ya leo ameongelea masuala kadhaa ambayo sintoyarudia, ila nitayaongelea baadhi. Mambo makuu mawili aliyoyazungumzia ni tuhuma kwamba Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lema na Mchungaji Peter Msigwa walikuwa wanaandaa mapinduzi dhidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, na akaenda mbali na kudai kwamba katika hili jambo la pili kwamba kulikuwa na ule mpango wa Join the Chain ambao ilikuwa ni fundraising, ukusanyaji wa fedha, kuchangisha fedha kwa ajili ya chama, kwamba ule mpango ulikuwa ni mawazo, ulikuwa ni wazo la Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Lema pamoja na Mchungaji Peter Msigwa kupata fedha kwa ajili ya mapinduzi dhidi ya Mheshimiwa Mbowe. Hata hivyo, katika kuulizwa maswali na waandishi wa habari kuhusu masuala haya mawili, Mheshimiwa Wenje alionyesha bayana kwamba hakuwa amejiandaa vya kutosha, na pengine yayumkinika kusema kwamba kilichobainika, kilichopatikana katika ile press conference ni kuonyesha kwamba si mtu mkweli, kwamba alichoongea ni uzushi, kwa sababu kuna maswali makubwa kadhaa ya msingi. Mojawapo ni kwamba kama kulikuwa na mpango huo wa mapinduzi, kwa nini alikaa kimya muda wote asitoe hizo taarifa? Na kama alitoa taarifa kwa Mwenyekiti Mbowe, kwa nini basi Mwenyekiti Mbowe siku zote hizi na hata katika hii kampeni yake ya uchaguzi amepita huku na kule, hajawahi kusema kwamba kulikuwa na mpango wa kufanyika mapinduzi dhidi yake? Kwa hiyo ni wazi inaonekana kwamba hizi ni taarifa za kizushi. Na hilo la kuhusu Join the Chain kwamba ulikuwa ni mkakati uliopangwa na Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa Lema na Mchungaji Msigwa, ameulizwa kwamba kama hiyo ilikuwa kweli, kwa nini basi viongozi wengine walishiriki katika mchakato huu wa kukusanya fedha? Na mara zote viongozi wa Chadema walipokuwa wakibanwa kuulizwa kuhusiana na fedha zilizopatikana na matumizi katika hiyo Join the Chain, maelezo yamekuwa aulizwe katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa John Mnyika. Na Mheshimiwa John Mnyika hajawahi kujitokeza kukanusha kwamba sio yeye anayepaswa kuulizwa, lakini pia hajawahi kusema kwamba labda hizo fedha zilikuwa kwa ajili ya mkakati fulani. Kwa hiyo kwa kifupi, mchanganuo wa mapato na matumizi ya fedha haujawahi kuwekwa hadharani. Na hili ni swala ambalo Mheshimiwa Lissu amekuwa akipita huku na kule akiliongelea kwamba ni muhimu watu wanaohoji kuhusu fedha hizi wana hoja ya msingi na tuliweke kwa sababu linaitia doa Chadema. Kwa hiyo kwa kifupi, press conference ya Mheshimiwa Wenje haikuwa na mashiko, haikuwa na tija, na nilikuwa ni jitihada ya kujibu press conference ya Mheshimiwa Lema ya juzi, lakini zoezi hilo halikufanikiwa. Mheshimiwa Lema amedai kuwa kesho atafanya press conference nyingine, lakini watu wengi wamemwambia kwamba halitokuwa wazo zuri kwa sababu sasa itakuwa ni kama malumbano na inatoka kwenye ile seriousness wa chama na kuwa kama genge la wahuni. Kwa hiyo huenda pengine hiyo press conference isifanyike kwa sababu kwanza haijengi picha nzuri ya malumbano, lakini pili, press conference ya Mheshimiwa Lema ilikuwa na uzito mkubwa sana na watu wengi sana wamemsifia. Sasa isiwe zile habari za mgema akisifiwa tembo litia maji. Watu wengi wanamshauri kwamba kile alichokisema kinatosha na ukweli umeshafahamika, hakuna haja ya kujibishana na mtu yoyote, hasa ikizingatiwa kwamba press conference ya Mheshimiwa Wenje haikuwa na mashiko, haikuwa na uzito, haikufanikiwa kuondoa ukweli ulioongelewa na Mheshimiwa Lema awali. Kwa hiyo tutajua zaidi kama kesho hiyo press conference itakuwepo au haipo, hilo tutaliacha, tutalijadili kadri litakavyotokea. Tukimalizana na hiyo habari ya Chadema, kwa kifupi niende kwenye mada ya pili ambayo ni kikao cha Chama cha Mapinduzi. Pengine watu wengi watakuwa hawana interest na hili kwa sababu zinazofahamika na kwa sababu habari za Chadema zimetawala zaidi. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi hakipo, lakini Chama cha Mapinduzi kinakutana Dodoma, kinafanya mkutano wake mkuu, ambapo moja ya mambo muhimu yanayotarajiwa kutokana na mkutano huo ni chama hicho kupata makamu wake mpya, makamu mwenyekiti wa taifa mpya atakayechukua nafasi ya Mheshimiwa Abdulrahman Kinana aliyejiuzuru miezi kadhaa iliyopita. Mpaka sasa hivi, kwa mujibu wa ufuatiliaji na uchunguzi, ni kwamba kuna angalau watu wawili ambao majina yao yanaonekana kuwa na mvuto zaidi, na kwamba pengine mmoja kati ya watu wawili ataweza kushika nafasi hiyo. Ni mmoja ni Abdalla Bulembo na mwingine ni Mizengo Pinda. Hata hivyo, mtu ambaye inaelekea mpaka muda huu, lakini mambo ya CCM hayatabiriki mpaka muda huu, wakati naandaa makala hii, mtu ambaye kuna uwezekano mkubwa wa kuja kuwa makamu wa mwenyekiti wa CCM taifa ni Abdalla Bulembo, lakini naomba usininukuu endapo atakuwa mtu mwingine, kwa sababu CCM ana tabia ya kubadilisha mambo, hasa wakishasikia hivi kama kuna mtu kataja, basi isiwe jambo la ajabu kesho ukaambiwa mtu aliyechaguliwa ni mwingine. Watu wengine wawili ambao majina yao yanatajwa japo hawana uzito sana ni Steven Wasira pamoja na Frederick Sumaye, lakini leading candidate inayoweza kutaja kwa sasa ni Abdalla Bulembo, kwa sababu anatoka kanda ya Ziwa, kwa sababu ni mshauri wa kisiasa wa rais wa mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni mtu ambaye alishiriki kikamilifu katika uchaguzi wa mwaka 2015 kumnadi marehemu John Pombe Magufuli, na pia alikuwa na mchango katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kuwa sahihi kwa hiki kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Matokeo yatakapopatikana tafanya tena uchambuzi mwingine kuangalia, kujadili kuhusiana kwa kifupi kuhusu hiyo. Najua pengine watu wengi hawana interest na masuala ya CCM, lakini hicho kitakachopatikana katika uchaguzi huo kina impact kubwa sana kuhusiana na haya yanaendelea Chadema, kwa sababu CCM akili yao iko kwenye uchaguzi wa baadaye hapo Oktoba mwaka huu, wakati Chadema wanakuwa fito ambazo zinategemewa kujenga nyumba ndio hizo zinatumika kuchapiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi nitawaletea uchambuzi wa yote yanayoendelea. Niwashukuru kwa kuwa nami. Samahani kidogo video imekuwa ndefu. Kwa kawaida napenda video iwe angalau chini ya dakika 10, lakini hii inaelekea dakika 12. Asanteni, na ikikupendeza fanya kusubscribe. Asanteni.